Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba kuna story na ni vita kubwa kati ya Zari pamoja na aliyekuwa mume wake wa sasa, lakini kwa bahati mbaya ni kama wametalikiana. Hii inasemekana kwamba bwana Shakibu bwana ameweza kutoa talaka kwa Zari, na kwa namna moja ama nyingine hata ukiangalia katika peji mbalimbali tunaona hii story imeonekana kuwa kubwa sana. Sasa kwa kitu ambacho kinaonekana kuendelea, hii inasemekana kwamba Zari baada ya kupigwa talaka na Shakibu inasemekana kwamba ameweza kumblock kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo tunaona hata ukisearch Shakibu unaona kabisa kwamba hawa watu hawapo, au sio? Hawapo kwa upande wa Zari. Yani ukienda kwa Zari pale, au sio, katika watu ambao kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwa follow, au sio bwana, ameweza kuwa follow, unaona kabisa kwamba Shakibu hayupo, yani Shakibu hayupo kwa sababu ya hizo ndizokuambia. Ehe, ukiweza kuweza kusearch Shakibu unakuta kabisa kwamba hayupo. Shakibu bwana amepigwa block na Zari, na inasemekana kwamba Shakibu amegundua kwamba huyu sio huyu jamaa kwa namna moja ama nyingine ameleta shida, kwa sababu tunajua kipindi kile ambacho Diamond alikuwa anaenda kule South Africa alikuwa na wivu sana kwa sababu sasa inasemekana kwamba Shakibu amegundua kabisa kwamba Diamond anamzunguka na mkewe Zari, au sio? Anamzunguka na mkewe Zari, na inasemekana kwamba penzi lao bado lipo halijakufa, kwa sababu kitendo cha Diamond kwenda kwa Zari na kwa namna moja ama nyingine kuweza kujumuika pamoja na watoto wake pale, inasemekana kwamba kimeweza kumuumiza sana Shakib kwa sababu yeye anaona kama ni dharau ya hali ya juu, kwa sababu tunaona yeye ameamua kukataa kuwa na mahusiano tena na Zari, kwa sababu tumeona ni kama ni utovu wa nidhamu kuwa na mahusiano na Zari wakati Zari tayari alikuwa ameachana na baba watoto wake Diamond. Afu then tunaona Diamond anahudhuria birthday ya Tiffah. Tunaona anaenda kule South Africa na kutoa zawadi mbalimbali. Inasemekana kwamba hili jambo Shakibu amegundua pengine hawa watu hawajaachana, bali ni drama tu zinazoendelea katika mitandao ya kijamii, na yeye ameamua kumpiga block Zari kwa sababu ameona kabisa kwamba huyu Zari pamoja na Diamond bado wanapendana, au sio? Bado wanapendana na hawawezi kuachana leo wala kesho. Sasa Shakibu ameweza kumpiga block naye pia Zari kwa sababu ya Simba. Baada ya block hizo kuweza kutembea, sasa ndio kitu ambacho kiweza kutokea. Lakini kwa upande mwingine inasemekana kwamba Shakib amevumilia mengi sana kwa Zari, na inasemekana kwamba kuna vingi ameweza kufanyiwa na Zari, dharau kwa watoto wake, walikuwa wanamchukulia poa sana huyu jamaa. Lakini pia hata mashabiki wengine wa Zari wanasema kwamba huyu jamaa hakuwa faida kwa Zari kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni kibenteni na kibenteni hicho hakina pesa, ni kimekuja tu kuchuna na hana pesa na hana kazi yoyote. Ni mtu ambaye kwanza aliwahi kufanya interview na Mange kama nakumbuka, kupitia app yake ya Mange Kimambi app aliyefanya interview na kumponda sana Zari, na baada ya kumponda Zari tunaona kama alikuwa kama ame act kama ameachana na Zari, lakini kumbe hapana. Lakini kile kitendo inasemekana kwamba hawakushirikiana, hawakumshirikisha Zari kwamba anaenda kufanya interview na Mange ambaye ni adui mkubwa sana wa Zari, kitu ambacho kiliweza kumuumiza sana Zari, lakini pia alimsamehe. Lakini baadaye alikuja kugundua kwamba huyu jamaa ipo siku atakuja kuniletea changamoto nyingine na nishindwe cha kufanya. Kwa alichokifanya akaweza kumfagia mbali. Kwa sasa hivi kila mtu anaendelea na maisha. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.